Nauliza hapa Rose, kumbe wewe unaweza kudance vile, karibu.
Asante sana Ann.
Yaani unaweza cheza.
Inayo kucheza ni lazima bana. Lazima tumtukuze Mungu.
Amen.
Amen.
Karibu sana kwetu na ujisikie ukiwa huru, na hapa hii ni huduma ya Mungu.
Asante. Asante.
Yaani wakati ambapo uko hapa, sababu muhimu ni kwamba tukaguza maisha ya mtu.
Amen. Aha.
Akatiwa nguvu na ushuhuda wako, akajua kwamba Mungu wetu anainua, akajua kwamba Mungu wetu anabariki, Mungu wetu hata ingawaje tunapitia changamoto, anatutia nguvu.
Aha.
Karibu, salimia mtazamaji wetu.
Asante sana Ann. Nashukuru sana watu wa Mwangaza TV kunikaribisha mahali hapa. Ninashukuru kabisa, nyinyi ni wa maana. Majina yangu naitwa Rose Mukabwa, nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu.
Amen.
Ninafanya kazi hii ya huduma ni kwa umbali Mungu amenileta. Mungu amenitoa mbali, ndiposa ninamtumikia. Ninashukuru zaidi kwa hii huduma ambaye ninafanya. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ninataka kusalimu wote ambao mko upande wa Eldoret. Manake nimetoka Eldoret na mimi ni mzaliwa wa kule Kakamega, Shinyalu kwenyewe. Ya, watu wa Shinyalu ninajua mnanipata, watu wa Kakamega ninajua mnanipata vizuri sana.
Ulikuwa umesha posta kabisa?
Nimeshafanya kila kitu kiko shwari. Najua wananingoja tu. Kwa hivyo nawasalimu, Mungu anawapenda, Mungu awainue, Mungu awabariki, Mungu wa neema awe pamoja na nyinyi.
Karibu. Amen.
Asante.
Sasa tumjue Rose. Ni vizuri, unajua kuna wakati ambapo msanii anaanza kuonekana, ametoa hii nyimbo, ametoa. Na by the way nimeona hapo umeweza kufanya wimbo na Anastasia Mukabwa.
Yes. Yes.
Munaitana kwa sababu majina yenu ni kama yanakaribiana, ama unajua kikwetu huko Central, ukisikia hii jina inakaribiana na hii. Kunaweza kuwa kuna uwezekano kuwe mumepatana mahali kifamilia.
Yes, Anastasia ni huwa tunaitana twin sister. Ni dadangu wa kiroho. Tumepatana kwa huduma nyingi na amenijenga pia kihuduma. Hii ngoma ambayo nimeimba ya Mungu yu mwema, tumetoa na dada Anastasia. Na ninampenda zaidi kwa sababu ya ile utu ambaye ako nayo. Ni dada ambaye kabisa anajitolea
So hatuwezi kusema kwamba nyinyi ni cousins by far ama nyinyi ni cousins Katika Yesu.
katika Yesu. Katika Yesu.
Na Rose, umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa kule Western, nimezaliwa upande wa Kakamega, Shinyalu, watu wa Iloro. Iloro.
Iloro.
Yeah. Waisuha kule Kakamega, najua wananitazama. Yeah.
Wow, huko ndio nyumbani.
Huko ndio nimezaliwa.
Ukalelewa tu kama mtoto mwingine yeyote?
Nimelelewa kule nyumbani. Tulizaliwa, baada ya kuzaliwa baba yetu akatuacha. Tukalelewa tukiwa watoto yatima, lakini kwa neema ya Mungu ametuwezesha, tumekuwa watu wazima. Yeah.
So ni kusema kwamba maisha yenu ya utotoni hayakuwa rahisi.
Maisha yetu ya utotoni haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, yalikuwa ngumu zaidi. Yalikuwa ngumu. Lakini hata wale ambao walitutazama wakati ule baba yetu alikufa, walisema hawa kwisha, hawa sasa imeisha kabisa. Lakini kwa nguvu za Mungu, mamangu alikuwa mtu wa kanisa na ametulea kwa njia ya kiroho. Na Mungu ametubariki, Mungu ametuinua. Ukiona tunamtumikia hivi, ni neema tu ya Mungu. Yeah.
Sasa ulianza kuimba lini? Sababu mimi nimekujua na huu wimbo wa ambao mmefanya na Anastasia.
Nilianza kuimba kitambo. Kuna ngoma ambayo nimeimba kwa album ya kwanza inaitwa Wandola. Na kuna ngoma ambayo nimeimba Bwana ni mchungaji wangu.
Wandola ni Kiluya?
Wandola ni Kiluya. Hapo niliwachapia tu Kiluya. Yes.
Yes,
Hapo ilikuwa ni Kiluya. Wandola inamaanisha uliniona. Mungu ni wewe uliniona. Ama uliniokota.
Oh.
Yeah.
So, na si utuguzie tusikie. Hiyo Wandola ilikuwa inaonja aje?
Ilikuwa inaonja vizuri. Wandola mwami wanje, wandola usandizanga, wandola nyasaye wanje, wandola usandizanga, Usandizange inamaanisha na kushukuru.
Yaani wewe Mungu ulinichukua.
Ulinichukua na kushukuru. Uliniokota, ni kama aliniokota kutoka mahali ambapo sikuwa naonekana, hakuna mtu yeyote aliyejua niko mahali pale, mahali kwa shimo la kiza.
Uliniokota.
Mungu ndio alinitoa mahali pale.
Ni nini kilikusukuma kuanza uimbaji?
Uimbaji, nilikuwa na msukumo ya uimbaji tangu nikiwa mdogo. Nimekuwa nikiimba kwaya kule nyumbani. Nikaja nikaimba kwaya za kanisa pia, zile za utotoni niliimba, zile za ukubwa pia za kanisa nimeimba. Nikawa nilikuwa mimi yani ni mtu yule ninapenda gospel, ninapenda kabisa nyimbo. So nimekuwa nikitazama TV ninasema, kama huyu anamtukuza Mungu jamani, Mungu sunipe kibali hata nami nikutumikie. Hivyo hivyo nikawa nimesikia msukumo fulani, ndio nisikie huo msukumo. Nilikuwa mkubwa nikaolewa, mume wangu akapata na ajali na akaaka. So hivyo nikabaki na watoto, nikawa mimi ndio mama, mimi ndio baba, na nimebaki hivyo hivyo vile nilivyo, mikono mbili hivyo. Nilikuwa nauliza Mungu, Mungu, babangu alikufa nikalelewa kuwa mtoto yatima, hivi sasa tena nimebaki niitwe mjane, kwa nini? So nikawa najiuliza mambo mengi na nikawa na msukumo tu, mi niwe nikikutumikia Mungu, niwe nikikusifu Mungu, kwa sababu mimi niko tu na wewe ndio umebaki upande wangu, na wewe ndio nitafuata, kwa maana wewe una vitu vyote ambavyo mimi ninahitaji. Ndiposa nikatoa wimbo wangu wa Ndola Wa kwanza.
Wa kwanza.
Na huo wimbo pia ukafanya vizuri, wa Ndola, wa Ndola, Mungu uliniona, Mungu uliniona.
Na
Hivi nikatoa hii album, Bwana Yesu ni mchungaji wangu, nimuogope nani? Hivi sasa tukakutana na dada Anastasia kwa hizi huduma, na akawa rafiki yangu sana, dada mzuri sana. Ndiposa tukatoa hii ambayo inaitwa Mungu yu Mwema.
Wimbo wako wa kwanza huo wa Ndola ulifanya mwaka gani?
Huu wimbo wa Ndola nimeufanya 2014. Yeah.
2014. Ulikuwa na nafasi kama mwimbaji mchanga ambaye ndio umeanza, ulikuwa na nafasi ya kwenda kufanya huduma, maybe kuimba, umeitwa crusade, umeitwa mkutano?
Yeah, nafasi iko, ukiitwa nayo ni mwito kujitolea. Kwa hivyo nikiitwa mimi huenda na nimekuwa nikienda. Hata juzi nimekuwa hapa Nairobi, hapa Donholm, nimehudumu hapo.
Katika safari yako Rose, wakati ambapo nilikuwa naanza kuintroduce nilisema kwamba kuna maybe wakati ambapo ulikuwa umesikia kwamba niko chini kabisa.
Yeah. Yeah.
Ni wakati mgani?
Kuna wakati mgumu, yani wakati nilisikia niko chini kabisa. Kwanza ule wakati mgumu ni wakati ambaye mume aliniacha. Huo wakati nilikuwa chini, nilikuwa chini kabisa. Yani nikawa nimebaki kama kitu bure. Nikawa nimebaki kama kitu bure. Lakini nataka kutia mtu moyo. Wakati unaona umekuwa bure, wakati unaona uko chini kabisa, hapo ndio Mungu yuko. Hapo ndio Mungu anataka aone imani yako. Na hapo ndio Mungu anakuinua na utasimama. Kwa hivyo ukikuwa chini, wakati unaanguka, usikate tamaa au usione kwamba sasa umefika mwisho. Hapo ndio Mungu anataka kukuinua na kuweke juu. Yeah.
Na najua kwamba kuna unaweza kuwa maybe una experience yako wewe kama mwanamke mjane ambaye ako katika huduma ya uimbaji. Sijui inakuwa vipi wakati ambapo maybe umeitwa mahali, unajulikana hauna mume, wewe unajua mahali mume wako alienda, na maybe watu wengine wanakuangalia na lile jicho la ni mwimbaji na hajaolewa, hana mume.
Na by the way niseme hivi. Yani mimi ni mama ambaye nina heshima zangu. Na hata hivi nikisema hapa kwamba alihaka, ndio wanajua kumbe huwa anakuwa hivi. Lakini mimi nikikaa ninakaa kama yule mwanamke ambaye ana mume. Yani ninakaa hivi, hakuna anayejua siri ya moyo wangu, Mungu peke yake.
Amen.
Yeah.
Amen. Wonderful. Tuko na mgeni wetu hapa wa siku. By the way, hata nami nimepata kushangaa tu kwa sababu nili expect uniambie kwamba tunafanya kazi na mume wangu, tuko na yeye pale Eldoret, lakini nashukuru Mungu kwa sababu amekupa neema na amekusimamisha.
Amen.
Kwa sababu wakati ambapo Mungu anachukua mume wako, anabaki kuwa mume wako.
Amen. Yes.
So wakati ambapo wewe uko pale, maybe kuna mjane anatutazama pale na uliachwa, lakini uko na kipawa ambacho umelalia kwa hiyo miaka yote. Amka tu, kwa sababu huwezi jua kama Mungu anataka kutumia hicho kipawa ili akaweza kuyapanua maisha yako. Yaani kuna watu ambao mume akienda ama akifa, unajichukia, unajidharau, unaona kwamba maisha yako hayawezi kusonga. Kabla ya kufikiria kama utaolewa tena, kwanza tafuta Mungu akupatie, aweze kuchipua zile karama ambazo ameweka ndani yako.
Yes. Yeah. Yeah.
Na unaweza kuwa tu mtu wa maana.
Yeah.
Ona mtu kama Rose amekuja hapa kwa sababu ana kipawa ambacho Bwana amempa na hajakilalia, amekifanyia kazi.
Yeah.
Na wakati ambapo tunaendelea hivi, ni vizuri ukaweza ku encourage another widow ambaye ako pale, maybe amekuwa akisumbuliwa na watoto.
Yeah. Yeah.
Na wewe kama mwanahuduma, sijui unawezaje kubalance katika malezi, katika huduma, katika biashara. Napenda sana your sense of fashion.
Yeah.
Hata katika video nilikuwa nakuangalia naona haya. Unaona venye huyu mrembo ako poa. Unaweza aje kubalance, kuweka mizani?
Nakwambia ni neema ya Mungu, dada Ann. Ni neema ya Mungu tu, tunaishi kwa neema. Ndiposa kila wakati tunasema Mungu yu mwema. Kila wakati tunasema Mungu yu mwema. Ikifika ni wakati ya huduma, unaambia Mungu, ulisema niende nitangaze Injili, na hivi sasa ninaenda.
Awesome.
Watoto wangu wanabaki na wewe. Kila kitu inabaki na wewe. Mimi niko Injili yako.
Yourself, you are a gospel.
Yeah. Yeah.
Haya, tupate wimbo wa mgeni wetu, na tunapoendelea tuna Rose Mukabwa hapa studioni, na sijui kama anakutia moyo. Mimi personally ameni encourage kwa sababu jinsi ambavyo namtazama naona kwamba yeye peke yake, yeye kuwa vile ni ushuhuda.
Yes.
So twende tu kwa wimbo, alafu tutakuwa tunarejea tuendelee na interview yetu ya siku. Mgeni wetu anaitwa Rose Mukabwa, anaitwa Ann Lawrence. Hapa ni Mwangaza TV, tumaini lako. Show inaitwa Utukufu. Sibanduki ngo kwa Yesu, yani sitatoka, nitakaa pale. Tunaye mgeni wetu ambaye ndiye mwenye kuandika na kuimba ule wimbo, anaitwa Rose Mukabwa katika studio zetu. Na Rose, huu wimbo ni wimbo ambao unaonekana sio wa leo.
Yes. Wimbo niliutoa kitambo. Hivi sasa hata nasikia huwa unaimbwa huku nashangaa.
Huwa wanaimba live.
Kumbe.
Kuna band niliita wanaitwa Abetomi Praisers na wakaimba live.
Aha. Wow.
Ni kumaanisha kwamba wimbo wenyewe Mungu anaupa kibali tu.
Kumbe. Amen.
Na unajua wakati wimbo umefika kwamba praise and worship wanaweza kuimba, huu sasa umekuwa wimbo wa watu wote na ushafika.
Aha. Amen, amen. He, kumbe wakati unajiona wewe si mtu, Mungu anaona ndani mwako kuna mtu wa maana sana na kuna ukuu mwingi sana.
Na kuna ukuu mwingi sana. So wakati ambapo unaimba wimbo na maybe wimbo ule haujajulikana, ama haujafika kiwango ambacho wewe ulikuwa unatarajia, kama mwimbaji unahisi vipi?
Yeah. Huwa unahisi ugumu, saa zingine mpaka unasema sasa itakuwaje? Lakini kama wewe ni mwimbaji ambaye uliitwa kumsifu Mungu, yule ambaye uliitwa kumtukuza Mungu, sifa hata ukiingia kanisani we imba, we endelea kusifu. Wacha kusema ho hazijajulikana, ho nitajulikana lini. Kujulikana ni kujulikana tu. Kisha ukishajulikana alafu
Ukishajulikana.
ukishajulikana kwa wanadamu na hujajulikana kwa Mungu, alafu waweza kujulikana ndio kwa wanadamu, na kule juu mbinguni hujajulikana. Julikana kule juu mbinguni kwanza, kisha Mungu mwenyewe ataleta kibali na utajulikana kwa mataifa yote.
Amen.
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 Yeah.
Wewe unatunga nyimbo zako vipi na kuandika?
Huwa natunga nyimbo zangu, huwa ninakaa, naweza kuwa hata nimekaa kanisani, mchungaji anahubiri. Anahubiri neno kabisa linakugusa, yani lile neno ambalo linakaa ndani ya moyo wako, unaona, Ili neno yafaa, ili neno lifikie kila mtu, litamfikia vipi?
Mhm. Mhm.
Ikiwa mimi limenigusa hivi, litafikia yule mwingine vipi?
Mhm.
Unachukua Biblia, unaangalia mahali pale alisoma, unakuta hili neno lafaa lifikie kila mtu, na hili neno laweza kuponya mtu.
Mhm.
Kisha unatunga wimbo wako, unasoma Biblia, unafuatisha maneno na unatoa wimbo wako, unaombea wimbo wako, unaambia Mungu, ninatoa huu wimbo, ninapotoa huu wimbo watu wasione Rose, bali waone Mungu ndani ya Rose.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu wasione wimbo vile Rose anacheza, bali waone Mungu ambaye Rose anamtumikia.
Amen.
Amen.
Wakati ambapo umekuwa katika recording na unatunga nyimbo, umeenda studioni pale, umefanya audio na umefanya video.
Mm, mm,
Changamoto wakati ambapo ulikuwa unaanza zilikuwa gani? Kwa sababu sijui kama ulikuwa na mtu ambaye alikuwa anakuelekeza anakwambia video mzuri ukitaka kufanya, audio mzuri ukitaka kufanya, pitia hapa, enda kwa huyu, fanya vile.
mm, mhm, mm. Sasa unajua ukianza kama huna mtu wa kuelekeza ama mtu wa kushika mkono, yani utakaa tu ndio unaambia Mungu nishike mkono.
Mm.
Hata unajua Mungu naye atauliza na kushika mkono una nini?
Mhm. Mhm.
Kumbuka hata Mungu aliuliza Musa kwamba una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo.
Mhm.
Ndiye akamwambia tumia hiyo fimbo kuchapa hayo maji wana wa Israeli waweze kuvuka.
Mhm. Mhm.
So wewe unaweza sema yani unasema tu una wimbo umeshindwa, utaenda wapi? Utaenda ndio unaomba Mungu kwamba Mungu nipe kibali, nipe kibali, na hujui mtu yeyote kama Laura hivi, huu wimbo utamfikiaje?
Mhm. Mhm.
Ndio Mungu amekupea kibali, Mungu amesema haya, nenda ukatumike, nimekupa kibali. Lakini lazima pia Mungu atatumia mtu ambaye ana baraka zako kama Laura wewe, Mungu atakutumia kwamba ai Rose, nimekuona na huu wimbo, ninasikia huu wimbo unaweza bariki watu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ebu Rose, leta huu wimbo tuone, huu wimbo unaweza bariki watu.
Changamoto ambayo huwa kubwa sana, hata si wakati already wimbo ushaisha.
Na
Changamoto kubwa ni wengi ambao maybe kuna hata mmoja ananitazama ama wawili ama sijui wangapi. Lakini changamoto kubwa ni kwamba yule msanii ameandika tu wimbo, lakini hana njia ya kwenda kufanya production, hajui aende aproduciwe wimbo wapi.
aha,
Maybe amekutana na producer hapo, ako tu maybe hata haelewi, hata huyo producer haelewi kuproduce wimbo mzuri, lakini anamwambia kwamba anaweza kumfanyia production.
aha, yeah,
Na wakati ambapo nyimbo inaenda katika media, kitu cha kwanza kuangalia ni quality.
yeah, quality.
Kama wimbo haina quality mzuri, nimekwambia hapa wakati ambapo uliingia kwamba sisi kama Mwangaza hatuhitaji kukujua wewe kama Rose. Tunahitaji kuona wimbo wako, wimbo huo uwe quality mzuri, audio mzuri, video mzuri.
Uko namna gani? Aha, mhm, mhm,
Utaona wimbo hewani, uvae vizuri.
yeah. Lakini quality haiko.
Utaona tu wimbo, quality haiko.
Kisha utaanza kulaumu, oh, wimbo wangu, wimbo wangu, na kumbe quality ya wimbo iko chini, video iko chini.
Mhm.
Hiyo nayo ni changamoto kabisa.
Mhm.
Wakati utaondoka tu unaenda studio kwa sababu ulisikia studio iko mahali pale, naambiwa haya nikurekodie hapa wimbo, wimbo unatoa wimbo wenyewe hata yani, hiyo nayo ni changamoto. We mwenyewe unajilaumu kwamba wimbo wangu mbona mbona, na kumbe ni hiyo quality ndio inakurudisha chini.
Mhm.
Yeah.
Ongelesha wasanii ambao maybe sijui kama umepata watu ambao wanakutafuta kukwambia kwamba tushike mkono, Rose, tunaona nyimbo zako zinachezwa, unalipa nini ndio zichezwe?
Yeah. Yeah. Wengi huwa wanauliza kwanza waimbaji wale chipuka wanauliza kwamba nataka kuimba na nikiimba huwa nitafaidika vipi?
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa mtu akishauliza hivyo
Hata waambie tu ukweli, nitapataje pesa?
anasema nitapataje hii wimbo inalipa? Kwanza anakuuliza inalipa? Uimbaji unalipa?
Mhm.
Sasa unashindwa nitamwambiaje? Maanake mi namtukuza Mungu, na kupitia kwa hii kumtukuza Mungu, Mungu anajua mkate wangu uko mahali hapo.
Mhm.
Yeah. Sasa anakuuliza inalipa kweli? Nataka kutoa wimbo lakini inalipa? Mi nakuambia hivi, Nenda utoe wimbo quality mzuri, recording iwe quality mzuri, video iwe nzuri, media zitacheza nyimbo zako na Mungu mwenyewe ataweka mkate wako pale.
Amen.
Amen.
Yaani hauhitaji kuwa, unahitaji tu ufanye kazi yako ambayo Mungu amekupa, uifanye vizuri.
Yeah.
Ufanye video nzuri, ufanye audio nzuri.
Yes. Aha. Mhm.
Hata usishinde ukija hapa, weka wimbo YouTube.
Mm-mm. Yes.
Weka wimbo YouTube. Ukiweka hapo, by the way, sisi kila siku tunaangalia zile kazi ambazo zimekuwa uploaded.
Aha.
Tunaangalia, tunaenda kwa accounts, tuna search, tunatafuta tu.
Aha. Mhm.
Unaweza bump kwa wimbo mzuri na hata mwenyewe ajui kwamba kuna Mwangaza TV.
Yes. Eh.
Tunachukua na tunacheza, na watu wengi sana wametupatia feedback kwamba mnacheza nyimbo hata kama hamjui wale wasanii wenye ule wimbo.
Mhm. Mm. Yeah.
Sijui kwako expenses za kufanya mziki.
Mhm.
Najua kuna wakati mwingi ambao wasanii hawaongei, mnataka tu kunyamaza, wazungu wanasema you fake it till you make it.
Mm. Mm.
Yaani una fake kwamba ni rahisi, una fake kwamba it's affordable.
Eh.
Is it affordable?
Mm.
Tunafaa kuongelesha music producers kwamba hata nao wakuwe considerate kwamba wasanii ingawaje kuna changamoto nyingi, pia nao wakuwe part ya huduma zetu, kwamba waweze ku adjust ama waweze kushika wasanii ambao wanaibuka mkono kwa njia ya kuwapatia rates mzuri za video.
Mm. Yeah, yeah. Yeah. Kwa sasa hivi maproducer yafaa mshike wale wasanii ambao ni chibuka, mwashike mkono mnapowarekotia zile quality ni zile nzuri, mnawafanyia video nzuri. Wimbo wa msanii akiweka kwenye YouTube, wimbo utaenda wenyewe. Hata hapa hivi nyimbo mlikuwa mnazicheza, sikuwa najua Laura ni nani, sijui nani ndio nani, mpaka kufika hivi vile mmeniita hapa, Rose, tumecheza nyimbo zako sana na zinabariki watu. Haya, njoo utuambie wewe ni nani.
Wow.
Mm.
Haya, wacha tufike katika mtandao kidogo, alafu tutapata wimbo wa mgeni, alafu pale baadaye anaenda kuminister live na wimbo wake mmoja. Kumbuka katika mitandao unaweza kutupata Mwangaza TV, kule YouTube ni Mwangaza TV Kenya, na pia katika arafa ni 22914. Kumbuka katika YouTube yetu after hapa, baada ya hii utaweza kupata hii interview katika mtandao wetu wa YouTube. Na kwa hivyo wewe ambao umekuwa ukitafuta zile interviews ambazo tumekuwa nazo hapo mbeleni, maybe haukupata nafasi ya kutazama Size 8 Reborn wakati alikuwa hapa, hukuweza kupata nafasi ya kutazama wakati Gloria Muliro alikuwa hapa katika Mwangaza TV, unaweza kuingia katika YouTube yetu na utaweza kupata interview zao mahali pale, na najua zitakubariki. Githua Koinewa Kamasheri unasema Bahati Nairobi tuko pamoja, asante sana. Betty kutoka Kasarani unasema watching with my blessed son Elvis, thank you so much. Elizabeth Kakua unasema and the show is a blessing, thank you so much. Kimiyang unasema niko Embu Runyenjes and I'm blessed. God's love is what I want and I wish to talk with him forever. Asante. Princess Vale unasema kutoka Umoja One, well represented and watching. God bless you. Sherry Nduwati unasema blessed Wednesday too at Ann kwa Utukufu Show, Sibanduki Ngo. Asante na Sheri, sijui kama umeshika wimbo wa mgeni wetu wa siku ya leo kwamba kuna wimbo ameimba hapo, Sibanduki Ngo, kwa Yesu sitatoka. Utukufu Show itambe kutamba. Thank you Sheri. Elijah Githua Munyugi kutoka Punda Milia Makuyu unasema uko ndani. Judhufu Katogi Msafi unasema Westland Tax Drivers Business Community na Jafine Satima Sako na Jabini Boda Boda Riders well represented na show iko tops. Thank you so much. Sylvester Mwania unasema nikiwa maeneo ya Athi River KMC, unasema pamoja hadi tamati. Sylvester, tutatembea tule nyama huko upande huu. Asante sana. Elizabeth Kakua, Magin Nzioki, asante kutoka Kahawa West. Asante Paris Njoki kutoka Maragwa. Geoffrey Kathiru kutoka Ngong Road unasema well represented. Lydia Soja from Kasa, asante sana, huko ni Kasarani. Asante sana. Jeff Melodies, thank you. Maginzioki, asante sana, na wote ambao wanaendelea kuandika jumbe zao katika mtandao wetu. May the Lord indeed bless you. Tupate wimbo mwingine wa mgeni, alafu kutoka hapo tutakuwa tunarejea katika link ya kutamatisha ili tuweze kujua kutoka kwa mgeni wetu nyimbo zake, tukizipata tutapata wapi na mambo mengine ya kutamatisha kama yale. Nacheka na kufurahia hapa behind the scenes kwa sababu ukiangalia Rose Mukabwa hivi kwa uso tu, alafu waambiwe ataruka mahali, Uambiwe kuna venye hata dance uone ni kama ni sister ya Rose Muhando. Uta dispute useme sio kweli.
Ni neema.
Unajua venye uko innocent.
Nakaa kuworship. And
Unakaa worshiper.
woi, zote nafanya.
Zote unafanya.
Mi ni leader of praise and worship kwa kanisa letu na napenda pia kuworship sana.
Wow. Hii video ambayo tumecheza kwa sasa ni ya mwaka gani?
Yeah. Hii video imekaa miaka 2. Yeah.
So baada ya hii ndio ukaweza kuachilia Mungu yu mwema.
Ndio nikaimba Mungu yu mwema. Yes.
Ulikuwa umenyamaza miaka 2 ukifanya kitu gani?
Nimenyamaza miaka 2, changamoto nazo. Yeah.
Kumbe ulikuwa unangoja ujumbe. Najua kuna wakati ambapo mbingu inanyamaza kwanza na wewe unanyamaza unasema sitaongea mambo yangu, tangoja hadi Mungu aseme.
Yeah. Kuna wakati wa kila kitu. So Mungu akirudi, akisema, Mungu akisema rudi chini nataka nikuinue. Unarudi hapo chini unanyamaza kimya.
Unamsubiri.
Unangoja mbingu zifunguke. Yeah.
Huu wimbo ambao umefanya juzi, unaendeleaje ama unauona aje wewe?
Hey, naendelea kuuombea. Ni wimbo ambao ninaona unakusa mtu mahali. Ni wimbo ambao ninaona unaendelea vizuri. Yeah.
Na so unaweza kusema kwamba uimbaji wako umeanza
Yeah.
kujengeka kupitia huo wimbo.
Yeah. Kupitia huu wimbo Mungu yu mwema, ninaona umeanza kujengeka kabisa.
Kule kwenu huwa mnarekodia, huwa unasafiri all the way kuja Nairobi kurekod?
Mimi hurekodia hapa Nairobi. Yeah, hata video watu wangu wako hapa Nairobi.
Wow.
By the way, huu wimbo ambao Mungu, unasema Mungu yu mwema, nashukuru Brother J Menge ambaye kabisa huu wimbo ameufanyia kazi ya video. Yeah.
Awesome.
Brother, Mungu akubariki sana. Yeah.
Najua kwamba tutakapokuwa tunaendelea hivyo na tunatamatisha, utapata nafasi ya maybe kuweza kutuambia ni ama kuguzia yale mambo ambayo Mungu amekusaidia kufanya kupitia huduma yako ya muziki, na hasa katika maybe mahali umeweza, milango ambazo zimeweza kufunguka, kwa sababu natumai kwamba Mungu hajakuacha tu hivyo, kuna kitu amefanya.
Kabisa, Mungu hajaniaibisha. Mungu amesimama na mimi kupitia kumpa sifa. Mungu ameniwezesha, nina watoto watatu wasichana na nimewezeshwa kuwalipia school fees. Msichana wangu wa kwanza ako fourth year Moi University.
Wow.
So ninaona yani Mungu ni mwema kwangu, Mungu ni mwema na Mungu ameniwezesha kulea hawa watoto na Mungu amenipa hekima ya kukaa kama mama, yani nimeheshimika.
Amen. Amen.
Nilikuambia nisiposema hapa, mimi nimekaa nimeheshimika na nimesema Mungu yuko, na kama Mungu yuko na alisema yeye ndiye mume, mbona umwaipishe? Mbona uaipishe Mungu? Yeah.
Amen. Amen. Nataka on that note ya kuuliza ambaye anatutazama, sababu hatujui nani anatazama. Maybe kuna mtu ambaye ako pale ni mjane, ameanza kujiachilia kwa sababu mume hayuko, na umesema statement mzuri sana kwamba hapo kwa nini waibishe Mungu? Na ningependa tu uweze kutupatia your parting shot ama maneno yako ya kutamatisha pale, ya kumalizia, ili tuweze kupata nafasi yako ya kuhudumu na huo wimbo wako mpya. Na kama kuna maneno tu ungetaka kuambia mtu ya kumtia moyo, alafu kisha utatuambia tukitaka kukufuata Facebook unajiita aje, na kama pia uko Instagram.
Nakwambia wewe ambao uko hapo, sana sana wewe ambaye umefiliwa au wewe ambao una shida, hauna kazi. Ninajua labda umepoteza kazi ama una mgonjwa ambaye amegonjeka kwa miaka mingi. Naongelea wewe mjane kwa sasa, mjane ambaye umeachwa, wacha kujichanganya, kaa ndani ya Yesu na usimwaibishe Mungu. Ngoja wakati wa Mungu utafika tu na Mungu atakuinua. Wakati unapitia hayo yote, usijichanganye, mtegemee Mungu. Yeye ndiye aliyekuumba, hawezi kukuacha hivyo. Lazima utainuliwa, lazima utabarikiwa. Mtumikie Mungu, muite Mungu kila wakati na usikome kuomba. Mungu atakuonekania.
Na Mungu atakutenda mema. Kuna mwingine wewe ambaye uko hapo na hauna kazi, wacha kujichanganya kusema sasa mbona, sasa mbona, sieri niipe hii niende nikule. Hapana, mngoje Mungu yuko. Wakati wa Mungu uko unafika, na Mungu atafungua njia zako, Mungu atafungua milango yako na utainuliwa zaidi, utabarikiwa zaidi. Kwa hivyo usijichanganye. Nyimbo zangu, ninaitwa Rose Mukabwa. Nyimbo zangu zinapatikana kwa YouTube. YouTube tafuta Rose Mukabwa, Mungu yu mwema. Watch huo wimbo na usubscribe na ulike pia. Na Facebook tafuta pia Rose Mukabwa.
Wonderful.
Rose Mukabwa kila mahali. Na unapo watch huo wimbo, kumbuka kusubscribe, kulike na ucomment pia. Watu wangu wote, Mungu anawapenda, Mungu awabariki, Mungu awainue mashabiki wangu. Huu wimbo Mungu yu mwema, tuufanyie kazi. Muwatch, msubscribe, mlike kabisa, mnipe support kwa huu wimbo na Mungu anaenda kuwainua kabisa. Naomba support yenu ya kusubscribe huu wimbo YouTube, Rose Mukabwa, na Mungu anaenda kuwainua zaidi na mtabarikiwa zaidi.
Asante.
Yes.
Na kutoka hapa tunasema asante na shukran sana kwako wewe ambao umetazama na umekuwa nasi, na endelea kuangalia feedback yenu na pia feedback ya jana. Jana nilikuwa na Rose Kamande na Joel D katika Utukufu Show, na najua kwamba waliwapeleka vizuri. Unajua ukiacha nyumba lazima utake kujua kulikuwaje, lakini nimeangalia comments zenu na nikaona kwamba mlipelekwa vizuri na it was a nice show kama kawaida, na theme yao ilikuwa being yourself. Yani usikue tu wewe, usitake kuwa kama mtu mwingine, kuwa original, just be you, do you, just be like you. Hata ingawaje kuna watu wengi ambao unatazamia ama huwa unawaangalia kama mentors ama watu ambao ni role models. Usitake kuwa kama mtu, yani una change mpaka sauti, unataka kuongea kama Ann Lawrence. Jamani, ongea kama wewe, kwa sababu kuna kitu cha utofauti ambacho Mungu ameweka ndani yako. So just be yourself, do yourself, be yourself. Hapa ni Mwangaza TV, Utukufu Show.